The more we get, the more we smoke. The more we get, ninauza nyumba mimi kwa ajili ya kuunga mimi, utaniambia nini, utanifundisha nini?
Na watoto wangu wana raha, wenzao wenzake wakikula vizuri hawakuli vizuri, nimepata pengine mia mia, wana njaa, inabidi nende nikavute, nawacha na njaa.
Ikiwa leo ni Disemba 25 mwezi wa 12 mwaka wa 2020, siku ambayo mamilioni ya Wakristu wanaadhimisha sherehe za Krismasi ulimwenguni, na hivi leo tuliweza kuzuru kaunti ya Mombasa, eneo bunge dogo la Likoni, ili kuweza kujumuika na ndugu zetu walioathirika katika jinamizi la utumizi wa dawa za kulevya ili kuweza kusherehekea nao pamoja sherehe hii ya Krismasi. Na kama unavyoona ndugu mpenzi mtazamaji, nyuma yangu ni baadhi ya mafundisho ya vijana ambao wameweza kuingia katika janga hili, wanaweza kuelimishwa mawili matatu, na hapo baadaye nitaweza kuzungumza na wale wahusika, vilevile na baadhi ya vijana ambao wameweza kuathirika, ni changamoto gani ambao linapitia kama shirika, na vilevile vijana walioweza kupata msaada ama walioweza kupata mafunzo hayo, hali yao imezidi kuwa vipi hadi kufikia sasa. Pengine utuambie majina yako kamili, unaitwa nani, na wewe katika Save Our Youth ama SOY ni nani katika hili shirika?
Mimi kwa majina naitwa Namoya Hussein Junior, na katika shirika hili la SOY ambalo ni Save Our Youth, mimi ni operations manager. Maana yake ni kwamba mimi ndiyo ninaangalia operation zote za SOY kama Save Our Youth.
Pengine ni changamoto gani ambazo mnapitia wewe kama operation manager katika shirika hili?
Well, katika hili shirika letu changamoto ambazo tunazopitia ni kwamba mpaka dakika hii tunakwenda mbio huku na huku ili kuweza kulifanya hili shirika liwe shirika la kisawasawa, kwa sababu kama unavyojua katika shirika lolote kuna changamoto za hapa na pale, na changamoto ni kwamba sisi mpaka sasa watu ambao wanaokuja hapa katika hili shirika letu ambao ni waathiriwa wa madawa ya kulevya na waathiriwa wa pombe, hawa watu wote ambao wanaokuja hapa mpaka dakika hii sisi tunajaribu kuwaweka pamoja, tunajaribu kuwafanya ili wapate kuacha haya mambo ambayo sio mambo mazuri katika jamii ya nchi hii yetu ya Kenya.
Kule mtaani waraibu wengi wengine kwanza huwa wanafikiri kama ambaye sisi tumekuja kuwaletea polisi, unaona, washikwe, unaona. So hiyo ni changamoto sana kuweza kukaa na wao kwanza, waweze kuongea, waweze kukubaliana na mambo yetu, huwa ni changamoto, lakini sisi huweza kukaa na wao na kuwaongelesha na kuwaeleza dhumuni letu wa swala sisi kuwa pale, na tukimaliza kuambia huwa tunapata wanakubaliana na sisi na tunakuja nao, na wale ambao hawawezi kuja na sisi pia wanasema watakuja ofisini na wanaweza kuja ofisini pia.
Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha tatu na nilianza kutumia mihadarati nikiwa darasa la sita. Na kuchangia kote kwa kutumia mihadarati ni marafiki sana na ile surrounding pia. Sasa dunia ilikuwa twaiona kubwa mpaka mwishowe waketi pale pamoja, yani waweza keti pale kama wiki 3 hivi. Na sahii alhamdulillah, kwanza unaweza sema kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha pale kama hapa, yani pamenisaidia ni kikweli.
Nashukuru ninafaidika, yani kidogo nime ile kutoka kuja hapa kupata darasa na vile nilivyoyaona yale niliyotoka, nakwambia ingekuwa mimi ni dosi bwana, lakini mwisho ninaosha mkono mwenyewe.
Maisha yangu kwa sasa naona ni vile ule utumizi nilikuwa natumia sivyo kama vile awali kabla hii haijafunguliwa, sababu wale masomo tunasomeshwa hapa tunazingatia. Sasa yani kidogo naona ni afadhali, sababu wakati wa nyuma nilikuwa kwa asubuhi niende kwa pusha nikachukua kete ngapi? Tatu.
Za 150 150. Hiyo ni mia ngapi? Hiyo ni 450. Lakini kwa sasa tangu nianze kuingia hapa kwa Save Your Youth, sasa nashukuru, nikiamka asubuhi nina uwezo wa kwenda nikapiga dozi, nikatoa 100, nikapiga dozi, nikapona. Nikipona naanza kufikiria sasa au masomo huko.
Nikiripotia Seneta Media kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge dogo la Likoni, jina langu ni Muhammad Mwandao Fumba Edwin.